Ebana, ni eNewz mastori kutoka pande za Bongo, exclusive story na muhusu C9 Kanjenje, mtayarishaji wa muziki maarufu sana Tanzania. Huyu jamaa amesema kwamba oh man, watayarishaji wengi wa muziki Tanzania hawajasoma, wanatumia ujanja ujanja na kuungaunga tu, na ndio maana wengi wao ambao wamewafundisha wana trend sasa hivi hawataji jina lake, na anaamini kwamba siku akifa atazungumza kwamba C9 alisha kufanya kitu. Tuko naye kwenye eNewz, C9 Kanjenje.
Ni waoga oga sana kwa sababu wanafanya vitu vingi kwa kubahatisha. Kwa hiyo sasa naona kwamba nikitaja kitu fulani hapa soko linapotea. Kwa hiyo lakini pia mimi naona fresh kwa sababu unaelekeza vitu ambavyo baadaye wenyewe wanakuwa na confidence na baadaye wanafanya kabisa fresh kabisa.
Anabahatisha mziki. So anasema akisema C9 ndo kamfundisha mtu anaweza akaruka kwa C9. Kwa nini unasema ni wajanja?
Basi tu ndio hivyo. Yaani tuseme kwanza mwanzo uliuliza kwamba yani kwa nini yani sijajulikana hivyo, sijapata heshima hivyo. Kwa yani tuseme Tanzania wamezoea sana issue za skendo skendo sana. Yaani wanatamani uende club, ufanye nini, ukutane na watu fulani, sijui ufanye nini, umeelewa? Kwa hiyo
Kwa nini maproducer wetu wengi ni wajanja, ujanja mwingi?
tuseme kwamba wanafanya tu kutokana na wameangalia kitu YouTube na yeye anafanya, lakini yeye mwenyewe kwenda darasani kabisa, kukaa darasani kufanya kitu fulani hawezi. Kwa hiyo akikishindwa kitu fulani anapiga simu kwa C9. Oya, da bro hapa hivi na hivi, namwambia na basi hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo sasa ikitoka ni yeye.
So maproducer wengi Bongo hawajasoma. Yaani elimu yao nyingi ni ya kupitia YouTube.
Yeah, ni wengi asilimia 90.
Na hao wanatumia backup za watu kama nyinyi ambao mmesoma.
Sana sana.
Wanawalipa?
Tuseme wanatulipa, lakini kwa mimi binafsi huwa nawachaji pesa ndogo sana kutokana na kwamba natamani niwe na generation yangu ambao watu wamepita kwangu, unaona.
Okay, basi.
Naamini nikifa wengi watajitokeza wataongea.
Unasema?
Nikifa wengi watajitokeza kuongea kwamba nimewafanyia nini.
Maproducer.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi uhitaji heshima.
Wenyewe wanayo moyoni mwao. Producer yoyote wa kizazi hiki saizi atakwambia mimi nimepita kwa C9. Kwa hiyo na vijana wengi ambao nimewafundisha ingawa producer wengi sana,
Maproducer. Kama nataka kufahamu watatu.
wengi sana sana.
Mimi nataka kufahamu watatu.
Hamna, siwezi kuwataja. Hata mixing zao nyingine nakuja kumalizia mimi nyimbo baadhi za wasanii wakubwa, unaona.
Mimi nataka maproducer watatu ambao wewe ndio umewafanya. Yaani sasa hivi wapo.
Siwezi kuwataja, siwezi kuwataja. Nalinda brand. Nalinda brand yao kwa sababu ni vitu vingine ambavyo sisi tunafanya chini. Kwa hiyo na msaada mkubwa sana kwa maproducer wengi ambao sasa hivi wanachipukia.
Hauoni kwamba sasa unajificha, yani huonekani kama kuna makubwa ambao umeitendea sanaa wakati hapo mengi?
Wanaonijua wanajua, umeona. Sio lazima kila mtu ajue kazi yangu kubwa, lakini wenyewe baadaye nafikiri ikifika muda watanimention.
Forever ninataka niishi na wewe ma